A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika kipindi hichi maalum leo nimeonelea tukumbushane katika swala zima la mauti. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia almautu alqiyamatu sughra, mauti ndio kiama cha mtu kilichokuwa kidogo, na kiama kikubwa ni kile kiama ambacho sisi sote tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho tutaenda kukusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuenda kuhesabiwa na kulipwa janna wan nar. Sasa ndugu zangu, tusijisahau na suala zima la mauti. Almautu yati baghtatan, mauti yanamjia mtu ghafla, wala hakuna taarifa yoyote wala message yoyote, nitaondoka muda gani kuelekea kwa Mola wangu mtukufu. Ndugu zangu, nini cha kufanya baada al-maut? Al-amalu salih, vitendo vyema ndio vitakufaa baada ya mauti. Hakuna majumba, hakuna magari, hakuna fedha, hakuna ndugu, hakuna yoyote. Kitachokufaa baada ya kufa kwako ni amal ambazo utaondoka nazo, na ndiyo amal ambazo utaenda kuhesabiwa na Mola wako. Ikiwa ni kheri umezifanya, basi utaisubiri kheri yako kwenda kuipokea, na ikiwa ni shari, basi utaenda kukumbana na shari ambazo ulizozifanya. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye mwenyewe anatuambia kwamba mimi sikuwa mwenye kumwadhibu mtu, bali mtu mwenyewe yuko tayari kutaka kuadhibiwa. Mimi ni rehema zangu ni kubwa, niko tayari kuwapokea watu kwa rehema zao, na rehema zangu mimi ni kubwa kuliko za wao. Leo mtoto mdogo anazaliwa na mama yake, mama atamwonea huruma muda mrefu sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia rehema zangu azizidi rehema za yule mama juu ya mwanawe. Kwa hivyo hebu tutizameni sisi wazee, vipi tunahurumia watoto wetu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuhurumia kuliko mara 99, anatuhurumia kwa rehema zake zilizokuwa kubwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika kheri na atufishe wakiwa Waislamu, tukiwa tumeipata kalima ya shahada, na pia tukiamka siku ya kiyama tuwe minal faizin. Waffaqana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.